Kwa jina naitwa Lilian Sospeter Limbe, ni mke wa marehemu Josiah Metusela Mzuri alimaarufu kwa jina la Super Sami. Marehemu alikuwa ni mume wangu wa ndoa na tumezaa naye watoto watatu. Na baada ya hapo ukoo ulikaa na kumteua msimamizi wa mirathi ndugu Amini Sambo, diwani wa Kigamboni Shangwe, kuzisimamia mali za marehemu ikiwa na magari ya usafirishaji yanayoenda mikoani na kadhalika. Baada ya kukabidhiwa Amini Sambo kuwa msimamizi wa mirathi, mali hizo alijimilikisha kuwa kama za kwake na kuzifuja ovyo. Baada ya hapo ukoo ulikaa tena na kumuita kuuliza mapato na matumizi. Kilichotokea pale ikawa ni vurugu, hakuna maelewano. Baada ya hizo vurugu, ndugu wakamkana kwamba asiwe msimamizi kuanzia leo wa mirathi, na zilitokea vurugu sana. Baada ya hapo wakachaguana wasimamizi wengine wa mirathi, ambaye aliyechaguliwa ni Naomi na Joyce Metusela, akiwemo na Kulwa Metusela au jina Metusela Josia, akiwa mtoto wa marehemu. Na walienda baada ya hapo wakaenda mahakamani wakafungua mirathi. Hiyo mirathi waliifungua kimya kimya bila mimi kujua. Lakini kwa tetesi za watu wakaja kuniambia una habari huku Magu wamefungua mirathi? Nikasema sina habari yoyote. Ndio kufuatilia nikakuta wamefungua mirathi. Na mimi nikaenda kuweka pingamizi tukiwa na mke mwenzangu. Tulipoenda kuweka pingamizi, pingamizi letu likapokelewa. Tukaendelea na kesi, tukasikilizwa pande zote mbili. Kesi ikawa imeendelea imeendelea mpaka ilipofikia hukumu. Hukumu ilitoka tarehe 6 mwezi huu wa 9. Mahakama ilitenda haki. Nikachaguliwa mimi kuwa msimamizi wa mirathi ambaye ni mke halali wa ndoa. Lakini baada ya hapo niliendelea kuishi bila amani. Natishiwa maisha, nakuwa nakamatwa kamatwa ovyo, nawekwa ndani. Sielewi mpaka sasa hivi maisha yangu natishiwa na ndugu kuuawa. Naiomba serikali iniangalie mimi mke wa marehemu, maana sina amani mpaka sasa hivi. Ndugu wa marehemu wananitishia maisha, nakuwa nakamatwa tu nawekwa ndani bila utaratibu. Mahakama ilinitendea haki kuwa mimi msimamizi wa mirathi, na unapochaguliwa kuwa msimamizi wa mirathi ni kukusanya mali za marehemu na kukusanya madeni na kulipa madeni. Na mimi kusimamia mirathi sisimamii kwa faida yangu, nasimamia kwa faida ya watoto. Ile ni mali ya watoto, sio ya mtu yoyote wala ya kwangu, ni mali ya watoto. Hivyo basi naiomba serikali iniangalie mimi mama mjane, ninasakamwa, ninaandamwa, sina amani popote ninapopita, sina amani, maana natishiwa maisha. Marehemu ameacha nyumba, ameacha magari, ameacha iadi za magari. Pamoja na hapo, mahakama kuniteua kuwa msimamizi wa mirathi, ndugu Amini Sambo ambaye ni aliyekuwa ameteuliwa na ukoo hajanikabidhi chochote mpaka sasa hivi, kwa sababu ana dokumenti, ana mapato na matumizi tangu alipoanza kusimamia mpaka sasa hivi bado hajanikabidhi. Hivyo basi naomba serikali niangalie hata kwa wanawake wengine wanaopata matatizo kama haya, wanafiwa na waume zao. Naomba sheria ituangalie sana wakina mama, tunanyanyasika. Bado kuna ndugu wana ule mfumo dume mpaka sasa hivi kuwa wanahitaji kuzisimamia mali wao kama wao, wakati mke wa marehemu yupo na watoto wapo. Mpaka sasa hivi kwa kweli mimi nimebaki njia panda na nyanyasika, na naombeni serikali mnilinde kwa vyovyote vile, sina amani.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.